Tena. Sawa jamani, karibuni sana.
Majira ya saa 9 alasiri, wakati Azam FC wakijiandaa kuelekea mazoezini, walitembelewa na balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini Richard Lupembe, ambaye aliwasalimia na kuwatakia heri katika maandalizi na kusema kuwa atasimama nao bega kwa bega kuhakikisha wanaibuka na ushindi kwenye mechi hiyo.
Kwa kweli nimefarijika sana kwa kuiona Azam tena, na kama mnakumbuka mlikuja kama miaka miwili au mitatu miaka miwili iliyopita mlikuja hapa kucheza na nilikuwa mgeni rasmi na mkono wangu ulikuwa heri, mkashinda. Ninawahakikisheni nitawashika tena mkono na nina uhakika mtashinda tena. Ndio ninafahamu kuna timu kubwa Yanga, Simba, lakini Azam inatia moyo kwa sisi watu tulioko nje. Haya, natakia kila laheri, nawatakia mazoezi mema. Mimi nipo hapa kama balozi na nitahakikisha nitakuwa na nyie mpaka siku mnakwenda kwenye kucheza mpira.
Azam walianza mazoezi majira saa 10 jioni katika uwanja wa Trans Orange uliopo maeneo ya Danville jijini Pretoria. Hali ya hewa ni jua la wastani ambayo haitofautiani sana na ile ya jiji la Mbabane, Swaziland. Kocha Idi Cheche anaelezea hali ya maandalizi.
Mimi napenda kuwaambia Watanzania kwanza watuombee dua, jambo la pili watusapoti. Nasema morali ya wachezaji iko vizuri na wachezaji wote wako vizuri, hakuna mwenye matatizo. Labda tulitegemea labda tumetoka kwenye hali ya hewa ya nchi nyingine kuja sehemu nyingine, lakini bahati nzuri tumefika, wote tuko vizuri na wote wana furaha, na leo tumeanza mazoezi mepesi vizuri, nafikiri tuko vizuri.
Kambi ya AzamFC Pretoria imeonekana kuwachanganya wapinzani wao kama ambavyo kichwa kikubwa cha habari ya gazeti moja la michezo la Times of Swaziland lilivyoandika katika ukurasa wa mwisho. Nikiripoti kutoka Pretoria ni Baraka Musa wa Azam Sports.